Kwa majina naitwa Haji Ali Abdalla, ni golikipa wa Serengeti Boys. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa mchezo wa leo. Mchezo ulikuwa sio mrahisi, ulikuwa ni mgumu, ila tumeweza kupambana mpaka tumeweza kupata matokeo, tumeenda hatua inayofuata. Tunapenda kuwashukuru Watanzania kwa dua zenu, nyie ndio mmefanikisha mpaka tumeweza kupata ushindi leo kwa kutuombea sisi. Tunawaahidi makubwa katika mchezo wa fainali na tunawaahidi tutakuja na kikombe nchini kwetu. Kilichokuwa kinakuja akilini kwangu mimi, nilikuwa nafikiria kuipeleka timu fainali. Hata ya kwanza baada ya kufungwa sikutoka mchezoni. Nilienda pale nikatumia akili, nikamsoma wapinzani, Mungu akanisaidia mpaka nimeweza kufanikisha kutoa penalti mbili na tumeenda hatua inayofuata. Kilichonifanya kulia ilikuwa ni furaha imenizidia kuona timu yangu imeenda hatua fainali na kutimiza ndoto yangu. Najiona bado ni kipa wa kawaida, wa daraja la kawaida, kwa sababu bado nina safari ndefu ya kwenye soka.
Naitwa Isa Musa Chole, ni mchezaji wa timu ya taifa na 17. Sisi kama timu tulijipanga vizuri kuelekea nusu fainali. Tunajua ni mchezo mgumu na wapinzani pia ni wagumu, kwa sababu nyuma pia tulishacheza mechi za kirafiki, kwa hiyo haikuwa rahisi. Hatua yote kama hii lazima iwe ngumu, na pia namshukuru Mwenyezi Mungu pia kuchukua tunzo hii ni ya pili kwangu. Kwa level kama hii, hatua kama hizi kuchukua mara mbili sio kitu kidogo. Wachezaji tupo wengi, kila mtu anaonyesha uwezo wake, ila Mwenyezi Mungu anampa amtakaye. Namshukuru Mwenyezi Mungu hicho nilichokipata, alhamdulillah rabbil alamin. Kwa jumla sisi kama timu tumejipanga vizuri kwa fainali. Yeyote yule ambaye atakayepita katika hao ambao wanacheza sasa hivi tunawahitaji, na Watanzania wasikate tamaa, sisi tupo kwa ajili yao. Tupo kidogo huku, tumeacha watu wengi Tanzania, na imani tutawafurahisha, kila kitu kitakuwa sawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah.
Mchezo mgumu, mchezo mgumu. Kwa hiyo strategy yetu ilikuwa kwanza, dakika za kwanza 10 za kwanza ilikuwa kuhakikisha kwa hatufungwi magoli, kwa sababu mechi mbili zilizopita tumefungwa magoli dakika 10 za kwanza. Kwa hiyo uliona tulikuwa tuna balance ya watu sita na watu wanne peke yake ndio wakawa wanashambulia. Strategy kubwa ya pili, Egypt walikuwa wanatumia mipira mirefu kwenda kwa namba 19. Alafu kuna watu wawili namba 10 nafikiri na namba 8 ambao walikuwa wanasubiri drop ball na ndipo walipopata magoli. Ama walikuwa wanasubiri namba 19 afanyiwe faulu alafu wapige hizo free kick zao nyuma mabeki waweze kufunga. Kwa hiyo hizo zote tuliziona mechi ya kwanza na tukazifanyia kazi, na umeona wamepiga mipira mingi mirefu, lakini defense line yetu ikiongozwa na Hussein Kasim, umeona namna walivyokuwa wana win hizo duels, na pia wachezaji wa mbele wote wamehusika kuchukua mipira ya pili na tukaweza kufanikiwa, hawajaweza kupata bao. Nafikiri inatuongezea imani kuwa hamna kitu ambacho kinashindikana chini ya jua, sio? Manake tumeweza kufanya hapa, manake tunaweza kufanya hata zaidi, sio? Kwa hiyo mimi kwangu mimi nasema tumeanza hapa, lakini huko mbele tunakwendea World Cup, manake wajiandae, kwa sababu hatutaenda kinyonge. Tutaenda, manake tutaenda kama watu ambao ni wachezaji wakubwa na tutaweza kufanya vyema sana. Nafikiri Watanzania wanapaswa kujivunia vijana wao, nafikiri wamefanya kazi kubwa. Kwa hiyo muhimu ni kuendelea kuwapa support kama tulivyosema kuanzia mwanzo, bado vijana wanawategemea wao kwa nyuma yao, na naamini Mwenyezi Mungu akitusaidia huko mbele tuta